إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha na neema nyingi sana, hatuwezi kudhibiti idadi yake. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukijaribu kudhibiti idadi ya neema Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupa, huwezi kudhibiti idadi hiyo. Tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi alizotupa. Wa min a'zami hadhihi an-ni'am, na miongoni mwa neema kubwa zaidi katika neema alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala ni neema ya kutujalia kuwa katika Waislamu, dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan, na yeyote anayetafuta isiyokuwa Uislamu katika dini, falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, haitakubaliwa kutoka kwake yeye dini hiyo, na kesho akhira atakuwa katika wale waliokula hasara. Waonaje ndugu yangu Muislamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuokoa kutokamana na hili kundi litakalokula hasara kesho akhira, akatujalia mimi na wewe bila ya kumuomba yeye kuwa Waislamu, na neema hii akatupa kikamilifu. Ibadallah, dini ya haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo mitume wote wa Allah alayhimus salatu wassalam walikuja kuwalingania watu wao ni dini ya Uislamu. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu peke yake, ndiyo dini ambayo mitume wa Allah waliwalingania watu wao kuifuata. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia ummati Muhammad, wale Waislamu waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa ndio wabora kuliko umma wote waliopita. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmekuwa nyinyi ummati Muhammad ndiyo umma ulio bora kuliko umma wote uliodhihirishwa kwa watu. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, muamrisha mema na kukataza maovu.
Na Allah subhanahu wa ta'ala akajaalia kila jambo letu ni wastani, kati na kati, katika ule ubora wa huu umma. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ay adlan khiyara. Hivyo hivyo tumewajaalieni nyinyi ni umma wa kati na kati walio bora kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaweka izza ya Muislamu ni yeye kushikamana na Uislamu wake. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin, utukufu ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na waumini waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yote ibadallah, tukumbuke neema hii kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Je, haturidhiki kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi kuwa ndiyo umma bora? Haturidhiki ibadallah kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa Uislamu? Hakuna yeyote hapa aweza kusema kuwa mimi nilimuomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie kuwa dini yangu ni ya Uislamu. Ni zawadi ametupa Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadla zake, fadlan min Allah wa ni'ma, fadla kutoka kwake yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, na ni neema kutoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Dunia Allah humpa anayempenda na asiyempenda. Ukamuona kafiri amefunguliwa sana katika dunia, lakini hidayah Allah subhanahu wa ta'ala hawapi isipokuwa wale aliyowachagua katika waja wake, aliyowapenda katika waja wake. Kwa hiyo mimi na wewe Allah kutujalia ni Waislamu, tukumbuke ni chaguo la Allah subhanahu wa ta'ala, ametufadhili nalo. Falhamdulillah ala ni'mati al-islam was-sunnah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، Baada ya kusikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, namna alivyotufadhilisha ummati Muhammad juu ya umma wote waliopita, jambo la kusikitisha umpate Muislamu baada ya bishara zote hizi kupewa na Mola wake subhanahu wa ta'ala, na bado hajaridhika, akaona awafuate kufar na kuwaiga Mayahudi na Manasara katika mienendo yao, katika kusherehekea sikukuu zao, akawacha ile izza aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika kutukataza kujifananisha na wasiokuwa sisi, akatukataza na maneno yanayokusanya wote wasiokuwa sisi kuwa tusiwaige. Qala waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, anayejifananisha na watu basi yeye ni katika wao. Kututahadharisha tusije tukajifananisha na wasiokuwa sisi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo alikuwa akilikitisha mizizi katika nyoyo za masahaba wake, kuwa Muislamu atakikana awe na izza, ajulikane kuwa ni Muislamu. Irfa ra'sak, nyanyua kichwa chako, wewe ni Muislamu. Hadithi ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, khalifu alyahud, wa khalifuni mayahudi, khalifu almushrikin, a'fu al-liha wa ahfu ash-shawarib, wa khalifuni washirikina, wekeni ndevu na mpunguze sharubu.
Na katika hadithi nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam awaelekeza masahaba wake katika kuwakhalifu wale umma wasiokuwa sisi, bali mpaka ikafikia Mayahudi kukereka ndani ya mji wa Madina namna anavyowakhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema maneno yao mashuhuri, ma yuridu hadha ar-rajul an yada'a min amrina shay'an illa wa khalafana fihi, huyu bwana hataki jambo lolote katika mambo yetu isipokuwa atatukhalifu. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, kila siku katika kila raka unaoswali ndugu yangu Muislamu, iwe ni swala ya faradhi, iwe ni swala ya sunna, ndani ya swala yako utasoma katika kila raka suratul Fatiha, kisha utasema ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin. Wamuomba Allah akulinde kutokana na njia ya wale waliokasirikiwa na wale waliopotea. Muulize yoyote atakwambia humul yahud wan nasara, walengwa wa kwanza hapa ni Mayahudi na Manasara. Kisha baada ya kuswali aende akasherehekee sikukuu za hao aliyomuomba Allah katika swala yake, amlinde kutokana na njia zao. Ma hadha tanaqud? Mbona wajigonga ndugu yangu Muislamu? Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi amesema kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر ذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. قالوا يا رسول الله اليهود والنصارى؟ قال فمن؟ رواه البخاري. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitutahadharisha sisi ummati wake kutokamana na kuwaiga kufar katika yale mambo yanayowahusu wao, asema katika yale yatakayotokea kwa umma wake katika hali ya kutukataza, latattabi'unna sanana man kana qablakum, hakika mutafuata njia za wale waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin dhira'an bidhira'in. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotumia kinaya ya namna gani watakavyokuwa wakiwafuata katika kila jambo, shiburi kwa shiburi, dhiraa kwa dhiraa, nyayo wakiweka pale pale ataweka nyayo yake, hatta law dakhalu juhra dhabbin. Akapiga mfano wa ajabu sana, lau kama wangelikuwa hawa kufar waweza kuingia katika tundu la burukenge, na tundu la burukenge lajulikana ni jembamba, tena lina giza, tena lanuka mno, lina harufu mbaya, haiwezekani kwa mwenye akili kuingia, bali hupiti, jembamba mno. Lakini tufaradhie lau kama wangelipita, la dakhaltumu, na nyinyi pia mtaingia muwafuate. Masahaba wakashangaa, wakamuuliza, ya Rasulullah, alyahudu wan nasara, ni mayahudi na manasara unawakusudia? Qala faman, nani wengine isipokuwa hao? Karibuni watasherehekea kile wanachokiitakidi kuwa ni siku ya kuzaliwa Mungu wao, waliyadhu billah, au kuzaliwa yule wanayesema kuwa ni mtoto wa Mungu, iyadhan billah. Kisha wapo katika sisi watakapowapa pongezi katika hilo. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa wasoma suratul Kahf kila Ijumaa, wasoma wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu Katika maonyo ya Qur'an ni kuwaonya wale wanaosema kuwa Allah ana mtoto. Liyundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Wampata Muislamu, liyuhanni alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, yeye awapa pongezi wale wanaosema kuwa Allah ana mtoto. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Hivi ndiyo Qur'ani inavyozungumza. Lakini utawapata katika ndugu zetu hizi sikukuu zilizokuwa mbele yetu, wengi na wengi wataingia na kuwafuata na kusherehekea. Ibadallah, katika sifa kubwa ya waumini, walladhina la yashhaduna az-zur ay a'yad al-kuffar, walladhina la yashhaduna az-zur, na wale ambao hawashuhudilii idi za kuffar. Ibadallah, namalizia na kusema hayajamaanisha haya maneno kuwa haifai kufanya biashara na asiyekuwa Muislamu, la, au yafaa kumdhulumu, la. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ruhusa katika hilo, lakini si kuwafuata, bali kuwa kama alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme, wa in kadhabuka faqul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. Wakikukadhibisha waambie, e Muhammad, mimi nina matendo yangu na nyinyi mna matendo yenu. Nyinyi muko mbali na yale yangu na mimi niko mbali na yale yenu, siwezi kuwafuata. Najua ndugu yangu Muislamu, wallahi hata ukafanya utakavyofanya, walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawawezi kukuridhia wewe Mayahudi na Manasara mpaka utakapokubali kuifuata mila yao, hapo ndipo watakapokuridhia. Fa ibadallah, tuchungeni sana haya masiku yaliyoko mbele yetu, tuwaonye ndugu zetu wasije wakaingia katika ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.